Nashukuru sana wenzetu wa Kivulini kwa msaada huu wa baiskeli ambazo ni za kuzungukia kwenye maeneo mbalimbali. Lakini niseme jambo moja tu ambalo nashukuru, mmetuletea baiskeli, nafikiri hizi mpya, mmetuletea baiskeli mpya. Najua tunapenda msaada, ukitaka kumpa mtu msaada mpe kitu kizuri bwana, au sio? Kwa hiyo tunashukuru sana. Sisemi vitu vizuri, vitu vingine, lakini tunafurahi unapotuletea kitu ambacho ni msaada kwa kweli. Unajua kuna baiskeli zingine naziona huko mjini, yani zile zilizochoka, zilizokataliwa na kila mtu kwa kwingine, alafu wanatuletea sisi hapa. Si zile, hapana. Kama mtu anataka kutupa kitu atuletee, kama anataka kutupa baiskeli atupe baiskeli mpya, kama anataka kutupa pikipiki atupe pikipiki mpya. Vile vifaa tulivyopata pale ni vifaa vipya, tusije tukafanya hapa kama ndio sehemu ya kutupa vifaa vilivyochoka, au sivyo? Na kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwamba vifaa vyote tulivyokabidhiwa hapa ni vifaa vipya.
Waweze kuenda nyumba kwa nyumba na shuleni, kwenye vikundi vya wanawake, makanisani, kwenye mikutano ya hadhara, ili watoe elimu ya afya na lishe, lakini wafanye matembeleo ya familia za kina mama wajawazito na akina mama wa miaka chini ya miaka 5. Kama ulivyosisitiza umuhimu wa zile siku 1,000 zinaanza mama akiwa mjamzito, na hapo wataenda kuelimisha, lakini pia watakuwa wanaandaa siku ya afya ya kitongoji, ya kijiji, ambapo inahamasishwa siku hiyo akina mama na akina baba wote, chakula ambacho wangekilia nyumbani wanakwenda kufanya practical. Yaani siku hiyo tumeandaa mapishi ambayo sasa hivi wanapika ngazi ya vitongoji, inaitwa siku ya afya na lishe, na lengo kwamba wakitoka hapo na wanaopika ni akina mama hao kutoka kwenye kaya mbalimbali, lakini chini sasa ya usaidizi zaidi, ambapo maafisa lishe wanakuwa wametoka wilayani na wenzetu wa afya wanapata fursa hiyo.